Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wabad. Alhamdulillahi, tushafika katika kaunti ya Tana River katika eneo la Minjila, kijiji cha Majengo. Tumefika hapa kwa minajili ya kuja kutembelea mradi wetu wa kwanza wa ujengaji wa msikiti, na alhamdulillahi twaona kazi inaendelea vizuri sana. Kile ambacho nitapenda niwaambie wale ambao wameweza kutoa pesa yao na kuijenga nyumba hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mahali ambapo ilikuwa hakuna nyumba ya kuweza kusujudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, twapenda tumwambie ya kwamba wewe au nyinyi ni miongoni mwa wale ambao watakao kujengewa nyumba katika janna. Na haya ameyasema mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi alipotuambia, man bana lillahi masjida, yeyote ambaye atajenga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa atajenga msikiti, bana Allahu lahu baitan fil janna, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atamjengea mtu huyo au watu hao nyumba katika pepo. Au saa minhu, katika riwaya nyingine atajengewa peponi nyumba ambayo ni kunjufu kuliko huu msikiti ambao ameweza kuujenga katika dunia hii. Lakini pia napenda niwaambie watazamaji wapendwa, hususan wale ambao wanaojiona unyonge ya kuwa hawana pesa ya kuweza kujenga msikiti kamili, twasema ya kwamba hata hiyo shilingi yako moja, hata hiyo pesa yako kidogo ambayo kwamba utakao kuiweka katika project kama hii, tayari utahesabiwa kuwa wewe umejenga msikiti mzima, na kesho siku ya Kiyama utajengewa nyumba kamili au saa ambapo kama ni kunjufu kuliko hii, kama namna watakavyokujengewa nyumba wale waliotoa pesa kamili, pesa nyingi kwa ajili ya kujengwa nyumba kama hii. Nafikiri hapo nitakuwa nimeeleweka, kwa sababu wako baadhi ya ndugu zetu wanajisikia unyonge ya kuona kuwa wao ni lini watapata pesa ya kuweza kujenga msikiti. La, shilingi yako moja, shilingi yako mbili, shilingi yako tatu ukiingiza katika jengo kama hili, tayari wahesabiwa kwa wewe umejenga jengo kamili.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Mengi yashaelezwa na Abu Shuraim kuwa leo tumerudia mara pili kuja kuangalia msikiti wetu unavyoendelea. Msikiti huu mfadhili ameomba uitwe Masjid Isa ibn Maryam, inshallah iwe ndo jina lake la msikiti. Na leo tumeona kuwa alhamdulillah wameweza kumaliza floor, wamepandisha mpaka hapo, wanatayarisha ring beam. So inshallah hii ni kazi ya wiki mbili. So inshallah by another 2 weeks takuwa washatia plaster na hiyo ya kupakwa rangi. By another 1 week inshallah hiyo wakuja kuswaliwa inshallah. Kwa hivyo tumshukuru sana fadhili huyu kwa kutupatia fursa hii kuja kutabaruk project yetu ya kwanza ya msikiti. Moyo, inshallah Mwenyezi Mungu akufungulie mambo yako. Inshallah Mwenyezi Mungu akuondolee kila lilo shari na wewe inshallah, kila lilo na khair na yeye akukaribishie. Na Sheikh Awadh hatuwezi kusahau pia dua hizi inshallah zikupate wewe pia. Wewe ndo ulituona sisi ukatupendekezea hii kazi. Kwa hivyo pia wewe fadhila hizi zikushukie wewe pia.
We must talking English.
English. Now it's time for English.
No.
I want to explain to Mr. Awadh where we are now. This is Majengo, Minjila in Tana River County. Inshallah, we are here to see the progress of the mosque. At the moment, they've finished with the walls. They're going to hang the ring beams and inshallah they'll do plaster by next week. So let's pray that they don't take time, and inshallah all will be well. And by 3 weeks time, inshallah, the mosque will be ready to be prayed. Thank you, Mr. Awadh and the donor. Allah bless you all, and inshallah, wabillahi tawfiq.
Sitochoka kuwarai ndugu zangu watazamaji, unganeni na AQ with Youth ili tuweze kuisukuma miradi yetu kwa kasi zaidi.
Miradi yetu ya uchimbaji wa kisima inaendelea na msikiti ndo tumeanza, lakini pia tuwaomba watazamaji wapendwa, katika upande huu wa misikiti pia tuzidishe kasi. Alhamdulillah, upande wa visima tumefikisha visima 11 katika vijiji 11, lakini bado kwa upande wa msikiti katika maeneo yote hayo au vijiji vyote hivyo 11 vahitaji misikiti, na mpaka sasa tumeanza na msikiti mmoja.
Ngoja ustadh,
Sasa kwa hivyo tupenda na upande huu wa madaris na misikiti pia tujaribu kushirikiana na kusukumana juu ya hili ili tuweze kujenga misikiti na madarisi katika maeneo yote yale ambayo yahitajika kujengwa misikiti na madaris. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ramadhani.